Uongozi kupitia kwa tikiti ya UDA. Wewe niambie, chama gani kingine kitakuwa na nambari kama hizo? Itakuwa shida sana kupata chama kingine ambacho kitavutia watu vile UDA inavutia watu.
Na tukisalia tu hapo mheshimiwa, kuna hii ndoa ambayo iko kati ya ODM na UDA. Labda kufikia sasa ndoa hii ukiangalia kwamba kuna hali ya hati hati hapa katika chama cha ODM, na labda mmejipanga vipi katika ndoa hii kama mkuu wa mawaziri na vile vile uliye karibu na rais, labda mmejipanga vipi kwa upande wa magharibi na Kenya nzima kuweza kuhakikisha kwamba hii ndoa inasalia pamoja ifikiapo mwaka 2027?
Juzi tulipokuwa na mkutano kule wa Governing Council wa chama cha UDA, kiongozi wa UDA ambaye ni Rais William Ruto alipewa idhini na National Governing Council kuanza kile wanaita pre-coalition conversation na chama cha ODM. Kwa hivyo atakuwa na washawishi wake, atakuwa na kamati yake, atakuwa na executive ya UDA ambao watafanya conversation na chama cha ODM. Vile wakati tulifanya coalition kuunda serikali ya Kenya Kwanza, wakati huo nilikuwa naongoza chama cha Ford, cha ANC na Wetangula alikuwa akiongoza chama cha Ford Kenya. Tulizungumza tukakuwa na coalition agreement. Hiyo coalition agreement tukaiweka wazi na tukaiweka kwa Registrar of Political Parties, ikasajiliwa na ndio tukaunda serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo utaratibu ule ule ambao tulitumia wakati huo ni utaratibu ambao tutatumia kuwa na mpangilio ama na coalition agreement na chama cha ODM. Ndio.
Kunradhi, kabla mwenzangu hajaendelea, Bwana Waziri, mfano tumeona kwamba chama cha ODM kuna malumbano alivyosema, na baadhi ya wachambuzi wanajitokeza na kuzungumza wazi kwamba huenda pana mkono wa serikali ndani ya kile ambacho kinashuhudiwa, ama wanafurahia kile kinachofanyika ndani ya chama cha Chungwa. Ndiposa nikikunukuu kidogo, umeweka wazi wale ambao wanakipuuza chama cha UDA wanapoteza kwa sababu mmelenga kusajili watu zaidi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ni kweli kwamba mkono wa serikali upo kwa kile ambacho kinashuhudiwa ndani ya Chungwa kwa sasa, ama serikali inafurahia haya malumbano ambayo yanaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha Chungwa? Waziri.
Chama cha Chungwa ni chama ambacho kimekuwa kwa Kenya kwa muda mrefu kama chama cha kisiasa, na wana utaratibu wao, wana katiba yao na wana mijadala yao ya kindani. Kwa hivyo kama mijadala inaendelea katika chama cha ODM, hiyo ni haki yao ya kidemokrasia, na serikali haiwezi kuingilia mijadala hiyo na wala haihusiki kujaribu kusambaratisha chama cha ODM. Hiyo ni mijadala yao, na wenyewe wanachambuana, watasikizana. Ndio kwa sababu sisi tumesema kwamba National Governing Council ya UDA imepitisha azimio ama resolution kwamba itafanya kazi na chama cha ODM. Hatujapitisha resolution ya kusema kwamba tutafanya kazi na kikundi fulani kwa ODM. Hakuna resolution kama hiyo. Kwa hivyo sisi tunatambua chama cha ODM kama ODM. Kwa hivyo serikali haihusiki. Si hata katika UDA kuna mijadala ambayo inaendelea hapa na pale, vile vile pia kule kwingine. Kwa hivyo mimi na imani kwamba wenyewe baada ya kujadiliana watajua msimamo wao.
Na labda nikimalizia kabla nirejeshe kijiti kwa mwenzangu, tukiangalia upande huu wa magharibi, jinsi ulivyokuwa ukisema kwamba kuna kujisajili kwa wanachama ambao wanaingia katika UDA, na labda huu mvuma ambao umekuwa ukiendelea katika chama cha ODM. Chama cha ODM kimekuwa kimekata ama kimekita mizizi sana huku upande wa magharibi, labda tutarajie nini? Kwa sababu ukiangalia kando na kujisajili, labda mnatumia mbinu gani zipi nyingi kuweza kuleta hawa wa Kenya ama na hawa watu wote kutoka upande wa magharibi katika chama hiki cha UDA kando na kujisajili?
Ni mambo ya kushawishi watu. Siasa ni competition. Hakuna pahali ambapo unajua hii, labda wengine wanataka wazidishe mtindo wa kusema zoning, zoning, zoning. Ni vizuri tukubali kwamba pia kuna demokrasia katika taifa letu na Wakenya wana haki ya kuamua wanataka msimamo gani wa kisiasa vile wanavyopenda. Kwa hivyo wakati tunasema tunataka coalition agreement ama kufanya kazi na UDA ama na ODM, hiyo haimaanishi kwamba basi na UDA ilale tu kifudifudi inangoja mambo yamalizike alafu.
ODM.
Pana, ni lazima pia na sisi tuimarishe umaarufu wetu kama UDA, na hivyo ndio tunafanya recruitment, tuwe na strategy, tuwe na ushindi, kwa sababu pia kwa negotiations ama wakati mnajadiliana, umaarufu wako kwa negotiation utatokana na nguvu zako.
Wetu.
Kama nguvu zimepungua ama labda negotiation itakuwa tofauti, lakini mkiwa na uzito na umaarufu pia, basi kwa negotiation mnakuwa na nguvu zaidi kwa kuzungumza.
Na nirudishe kijiti.